Now, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Ikiwa ni Friday Night Live on the air right now kupitia East Africa TV na East Africa Radio, bila kusahau pia YouTube ya East Africa Radio, ladies and gentlemen.
Oh yeah. Na mna mjini YouTube hapo muda sio mrefu nitapita hapo mkanda misimu yote. Nisome some comments kidogo au bwana kwenye wenye kutaka kujua kinachoendelea.
Of course.
Wanataka kusema wote kupitia The Godson.
Of course.
Au bwana nitapita. So nitamegonga niingie kabisa. Wewe endelea lakini na maongezi yako.
Mimi na mwanangu yuko China sasa hivi, ananiambia ndo nimefika, lakini nawapata live kupitia YouTube, anaitwa Bwana Atlanta yuko huko.
Ah, yeah, oh yeah, oh yeah.
So it's great stuff like that.
Uzuri wa YouTube leo duniani unakaa tu.
Yaani popote pale mtu hawezi kukosa Friday Night Live.
Hatari sana mkati wangu.
Of course. Eh bwana, nizeni kama tuko na Marioo in the building kama tulivyo promise mida ile akatuwapa line up. The Godson is in the building, Bad Nation is just there. Bwana Mike here hapa. Karibu sana.
Yeah, wagwan, asante asante.
All's good.
All good man.
Mambo yanaenda lakini familia, mtoto.
Namshukuru Mungu. Kila kitu kiko plop. Tunamshukuru Mungu, tutaendelea vizuri. Yeah, tuko sawa. Ajiseme yule naye anakuambia happy happy. No boxing, no life.
Yeah, true that, true that.
Yeah.
Bwana, kwanza blessings kwanza kwa kupata mtoto, hongera.
Yeah, nashukuru.
Hatujazungumza muda mrefu sana ndani ya Friday Night Live.
Yeah man.
Lakini ni kipi ambacho kimekusurprise kuhusu mtoto wako? Yaani ukikaa unasema da, sikujua kama analia sana hivi, au sikujua kwamba anakula sana, au sikujua. Ni kipi ambacho you were not expecting kimekustua?
Sana sana kupata mtoto imenitanua kiakili. Nawaza tofauti sasa hivi na nilitegemea, unajua mimi sikuwahi kuwa na mtoto lakini nishawahi kuishi na mtu ambaye alikuwa na mtoto.
Ana mtoto, yeah.
Sio mama mtoto lakini mtu.
Ndio, yani mtu ana mtoto, experience yani ya kulea unayo.
Na kwa hiyo unanielewa vizuri mtoto anavyosumbua vile, lakini namshukuru Mungu Princess ameenda vizuri kabisa.
Yes.
Mungu amemsaidia toka alipokuwa mchanga mpaka sasa hivi anaanza kukua. Hakuwa amesumbua sana. So kama imekuwa bahati kwetu sisi na Bi Paula.
Oh yeah.
Yeah.
Ila kitu gani kimebadilika baadaye kupata mtoto yani?
Kila kitu, vitu vingi vimebadilika. Nafikiria tofauti sasa hivi, naamua tofauti na hata kutenda pia natenda tofauti. Hata kwenye kazi pia nafanya maradufu kwa sababu ya mtoto wangu, na nafanya vizuri zaidi, nakamua zaidi, napania zaidi kwa sababu na familia.
Hivyo kuna muda Paul anakupigia simu, chukua Pampers, pitia hapo, chukua maziwa nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Mara nyingi lazima.
Mambo ya nitrogen sijui nini.
Lazima.
Si ngapi ngapi ile.
Lazima. Lazima. Yaani hivyo ni vitu
Ni wachache sana wanaweza kaelewa hizo moments.
Ah, kabisa.
vya kawaida sana. Nishazoea sasa hivi.
True that, true that.
Yeah, sure.
Tuje kwenye album yako. Hongera sana. The album launch was very beautiful, very nice.
Asante.
Ngoma zilivyopangiliwa, mimi swali langu ya kwanza. Umezipanga from your best to your bestest au how au randomly tu?
Yeah, maana nilivyozipanga, nimezipanga kama, of course mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kupanga ile track list. Nataka bwana ya kwanza iwe Alhamdulillah, ya pili iwe Medota, ya tatu iwe Soba. Na nilichozingatia zaidi kwanza maudhui ya kila track, lakini pia namna zitakavyoingia. Unajua, unaweza ukapiga hit song club na watu wasishangilie kama inavyotokea kwa watu wengine.
Of course.
Kwa nini? Kwa sababu ya namna ulivyoingiza ile ngoma, ulivyoiandaa. So mimi nimekuwa kama DJ wakati napanga ile kitu. Nakaa nasikia sound kwamba hapa ikitoka salio, ikija wangu na Harmonize itaenda, na play nasikiliza itaenda, okay, naondoka nayo. Kwa hiyo nimekaa kwenye hivyo vigezo. Kwa mfano kama Alhamdulillah nimetaka ianze kwa sababu hiyo Alhamdulillah, kama natanguliza kwanza shukrani kwa hatua hiyo, lakini pia hata ile sound ilivyokaa kang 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 limekaa kama intro.
Yeah.
Unanielewa vizuri. My Daughter, Soba, kutoka Soba pale tukaja Nairobi, Nairobi Dar es Salaam. Yaani tumezipanga kwenye mtiririko ambao itabidi kushawishi kusikiliza, sio tu kwa sababu ngoma ni nzuri, hata zinavyoingia. Unaelewa? Cha kwanza kitakushawishi ngoma inavyoingia, ikitoka hii kuingia hii unaona kama DJ amemix, unaelewa?
Oh yeah.
Alafu cha pili mziki yote mikali. So hivyo ndio vitu ambavyo tunazingatia sana sana.
Which one is your favorite song kwenye hiyo album?
Mimi zote.
Okay. Yani no, kuna ile ambayo hata mimi nazipenda zote, lakini kuna ambayo hii nitairudia mara mbili tatu.
Kwa ile mwenyewe.
Kuna ngoma zangu mimi favorite mule kama mbili.
Yeah.
Wewe yako ipi hapa? Nipe hata tatu.
Tatu, okay. Ya kwanza naipa Njozi.
Njozi, eh?
Kwa sababu ni sound tofauti sana, na hata mara ya kwanza niliposikia ile beat, wow, yani ilikuwa noma sana. Nilikuwa nimeshamaliza nishafunga. Lakini niliposikia ile beat,
Subiri hapo hapo. Njozi ipo hapo.
Igonge kidogo.
Yeah.
Yaani tunapozungumza pia watu wapate ile flavor ya kujua, kumbe ndo hii.
Na wadondoke kwenye platform ujue zipo, mzigo upo duniani mzuri.
Ngoja nikaisikilize.
Dar es Salaam watoto wote wazuri. Shikamoo. Achana nayo kelele. Dar es Salaam heshima pesa.
Nice.
Oya we wote katoto kanini? Kamefanyeje? Potea na misha nini?
Anahamisha wapi?
Amisha vyombo.
Oi, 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 oi.
Anapenda sana stori za kuhamisha.
Nani tena, nani tena?
Kama kashangilia hivi.
Wewe ndio umeulizia kwa nguvu ujue. Yaani umeuliza kwa nguvu nyingi sana.
Sasa hiyo na mimi naomba mimi yangu naiomba hiyo nataka nisikie tu kwa akapela.
Before that, takwimu zetu zinaonyesha kwamba Salio ni ngoma pia ambayo inatembea sana mtaani. Do you believe in that kwamba Salio imepokelewa vizuri zaidi kwenye hii album pia?
Of course nilitarajia pia mapokezi. Unajua mara ya mwisho Salio kama anataka kuitoa hivi hapa.
Oh yeah.
Tuchague ngoma moja kuitoa tuke nyingine, labda anachagua Salio ngama labda Salio iache. Na kwa nini nataka iache? Kwa sababu kwanza yani gender yake iko yenyewe. Yani ni sound tofauti na hata ile idea iko moja. Unaelewa? Lakini pia nilikuwa naamini kwamba watu wengi, yani ni member maisha ya watu wengi wa mtaani.
Yeah.
So nikaona hii ngoma itawagusa. Yani katika nyimbo ambazo zita surprise hata management ni hiyo, na ndio kilichotokea. So
To bless wananchi Salio.
Sawa.
Let's do that, let's
let's go now.
Salio kutoka kwa Alo.
do that, let's do Salio right now.
Let's go. Nashukuru nimejua kisa Salio.
Mimi sina.
Yaani pumzi tu upepo. Yaani kila
Sasa unajua mimi najiprotect sana.
unajiprotect wapi bwana wewe?
Mimi nataka nifanye jambo moja, anakuwa executive producer.
Hey.
Nikifanya shughuli yangu kama hivi. Bwana, sasa huwezi kuamini, ujue zimesema nyingi, lakini ujue nimeangalia numbers kwenye The Gold Sun, ile wangu visualize yake na namba nyingi sana.
Okay.
Of course.
Noma.
Lakini kama sio favorite yako, lakini inaonekana.
Okay, mimi nimesema
Au mkubwa Konde amekukabia kwa juu.
hapana, zote ngoma mimi nazipenda kwenye album. That's why zipo. Unajua tulikuwa na ngoma karibia 40. So 17 hizo ndio favorite song zangu.
Yeah.
Kwa hivyo zote nazipenda.
True that, true that.
Lakini mkubwa akaniambia nichague tatu.
Tatu. Hey.
Kwa hiyo nimechagua mmoja ambaye mimi naipenda.
Haimaanishi zingine tatu yani kama ulivyochagua wewe ya kwako
Zote nazipenda.
Mi no one.
moja.
Of course wangu ndio inakimbiza katika
Wewe wangu uipende.
Anaipenda lakini
YouTube na nini. Yeah, numbers
Bwana wangu
wangu ina
kubwa kwenye
ni ngoma kali sana.
1.9 hivi.
yes, hiyo kwenye visualizer.
Kwenye visualizer.
Very nice song.
Lakini kwenye ile nyingine spectrum yake pia ina namba kama hiyo. So iko vizuri.
Alafu kwenye Spotify kakalisha mwaka huu Marioo. Mbona kama uzungumzi ujue Tibwa hii.
Yaani wewe unanitangulia mbele ya muda.
Na wai.
Au nipi nafasi?
Sasa mimi si mwaka wa mbele.
Aya twende. Endelea.
Yaani mimi kama sasa crowd mwaka wa mbele ndo mimi. Sio mkubwa.
Lakini ya Taiwan ya China. Excuse me.
Say hiyo.
What up? Big up sana ziende kwako.
Nashukuru.
The album is amazing, the songs are amazing.
Nashukuru sana.
Team yako inaonekana kabisa, but this time around they are very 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 determined kuufunga huu mwaka vizuri sana.
Yeah. Yeah, for sure. Yeah.
Umekalisha.
Nashukuru.
Yeah. Na the name, jina lilikuja vipi?
Okay, jina tulikaa management nzima, dancers, watu wote kwenye vitengo vya kazi kwenye timu walikuja, kila mtu alikuja na jina lake. Liko Godson, The Godson na majina mengine yanakuwepo. So mimi binafsi nilipendekeza The Godson kwa sababu niliuliza inamaanisha nini. Inaweza ikawa haipo ndani ya album lakini ina maana kubwa zaidi nje na maisha ya kila siku.
Of course.
Kwa hiyo mimi nikaona nipendekeze hiyo, lakini na vijana pia wengi walipendekeza hiyo, management nzima sasa tena hiyo.
Yeah.
So ikawa hivyo.
Before tujaicheki video ya wangu, wakati una record Nairobi, tell me the fever.
Yeah.
Unajua ukisikia Bien na Marioo anafanya kazi sasa,
Noma sana.
Ama funika tufunikane.
Sio mchezo.
Okay, kabisa.
Wewe unajua vyuma vyote hivi.
Mara ya kwanza Cannibal alikuja na beat. Kaja na beat, nikapenda sana beat, lakini alikuja ameshaweka melodies na nini, lakini sio zile, ni nyingine.
Oh yeah. Yes.
Kaja nao pale akawa ananiaminisha, niko hizo noma. Yaani kuna melodies noma, nikamwambia nipigie nisikilize. Alivyonipigia nikamwambia mute mara moja vocals, sauti zako nisikilize beat. Hizi noma sana, nikamwambia ni mute.
Mute.
Kwa akamute akapiga ile beat.
Kwa hiyo piga ile beat ndo nika freestyle ule mstari wa kwanza. Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015.
Nairobi, yes.
Ndio ikaanzia hapo story. So tukatengeneza Nairobi na mpango ulikuwa kufanya kazi na BN kwa sababu namkubali, napenda anapoimba.
Oh yeah.
Kutoka pale bondeni yeye ndo msanii ambaye namkubali zaidi. Kwa hivyo nilimtumia ngoma kama 4 na ile ilikuwa ya 5 Nairobi.
No.
Kwa hiyo akasema Nairobi noma sana.
True that.
Yes, kwa hiyo akaingiza vocals zake na nini, na baadaye tulifanya wote.
Oh yeah.
Za nilifanya, alafu za kwake nikakutana naye Arusha.
Same time, same place.
Yeah, tukakaa, tukapiga hiyo ngoma vocals na nini, tukaenda Nairobi tukamalizia. Imekuwa kitu.
Basi ndo maana kali.
Hamna lofuta verse hapo kweli?
Hamna after verse.
Bwana,
Ndo maana kali. Yale mambo sijui ngoja nikutumie.
Mimi sitaki verse.
ina feeling hiyo.
Ile ya ngoja nikutumie uweke.
Nataka nimwambie huyo hapa.
Kuna mtu aliniambia nyimbo yako wangu unaipenda imetoka video, yuko humu ndani.
Of course. Great stuff by the way.
Kama ni visualizer mtoto mdogo.
Yeah, for sure.
Na shows zimekuwa nyingi sasa hivi.
Kweli.
Is it the demand imekuwa ni kubwa au una keep up vizuri, tuna time kwamba bwana I can be here, I can be here hivyo.
Okay,
Au zime overlap zimekuwa mpaka sasa hey.
okay, sasa hivi tumepanda kidogo, that's why unakuta zimekuwa chache, unanielewa eh?
Make mic eh?
Tungekuwa tuko pale pale tungekuwa na shows nyingi sana kiasi kwamba tusingeweza kumanage. Tungechukua hela za watu sometimes, tusingeweza kutokea michoko, sababu binadamu pia tunachoka na nini. So kutokana na kazi tunazozifanya, namna ambavyo tunaweka bidii, tunaweka nguvu yetu yote, creativity na nini. So hata bei ya show imepanda kidogo, that's why unakuta tunafanya shows zile muhimu muhimu.
Muhimu muhimu.
Yeah.
Amna yani shilingi ngapi show moja?
Mazungumzo hayo.
Kwa sababu juzi Big ametaja Nairobi
Kasema bwana nilichukua dola 190 laki nini
milioni 400 hivi na change.
Kuna mwingine kama naam.
Okay, sasa hivi show zetu zimesimama kwa milioni 50.
Milioni 50.
Milioni 50.
Yeah.
Hapo
Yeah.
Hiyo Tanzania nzima.
Nation nzima inaibuka hapo.
Yeah, tunaibuka. Tunaibuka na pia tunakitibua kishenzi.
Ukienda sasa kuuza zile dili zako usiongeze sana.
Shughuli zangu zile. Hata mimi nitaandika na 65. Kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Mbona hivi ila ujue mbona kama albamu yako hii bado mimi naona kuna kitu hujaitendea haki.
Yeah. Kweli.
Hii kuna show inahitajika hapo sisi tulipe viingilio.
Yeah.
Tule vyombo vyetu nini mwilini, tuje tukushuhudie pale unachagiza.
Yaani tuchague meza zetu. Kama bwana ile meza ipo pale ya Sepenga.
Yani mimi sijapenda hapa imeishia tu kwenye listening party. Inabidi ipigwe show kweli.
Yeah. Yeah.
Kiingilio kidogo hata ikiwa laki kwa sababu mzigo mkali sana.
Of course.
Okay. Of course tunaandalia kitu tofauti kwenye idea kama hiyo uliyosema, lakini tofauti kidogo. Najua album iliyotoka The Kid You Know ile ya miaka miwili iliyopita nyuma. Tulifanya kitu kama hiko Mlima City nini, watu wamekula majumba na nini.
Hiyo.
So ili tuweze kuendelea tufanye vitu tofauti tofauti. Unaelewa?
Bwana sisi tuko pamoja na wewe, tunakusupport kama Friday Night Live.
Nashukuru.
Naam.
Na ukiwa unahitaji chochote tucheki bwana, sisi tutasukuma hizo.
Blessing. Nashukuru.
Kama muziki tu leo.
Nashukuru sana.
Bwana tunaamua bwana kinja kinja. Bosi, sisi na Validation kuna show yetu.
Ndio.
Twende nayo sambamba.
Nashukuru, nashukuru.
Na uzuri katika mmoja rafiki zao kamuoa dada yangu.
Nashukuru kusema kweli, na kwa sababu milango iko wazi, basi nashukuru na mimi.
True that.
Na nyinyi wenyewe pia kama kuna jambo lolote basi simziite mapema.
No problem, no problem.
Tuondoke. Blessing.
Bwana, kabla hatujamaliza hapa.
Yes.
Harusi lini?
Harusi tunayo, harusi tunayo kwa namna ninavyoona mwenendo, sasa nakwambia mwenendo.
Au mpaka aanze kutembea mtoto vizuri.
Mwenendo wa mtoto na nini na nini, harusi naona tunayo. Kwa hiyo kaeni
Tunayo.
2025 au mbele mbele kidogo.
tayari tu.
26.
Tutaambia nafikiri.
Au katika ile miaka aliyoimba.
Unadunda mpaka.
Mpaka 230? Mbali bwana.
Haiwezekana.
Lakini kwa neema ya mwenyewe mswakazi.
Inawezekana.
Ndoa ipo.
Amna unatarajia watoto wangapi? Wewe kama wewe unataka watoto wangapi?
Sasa hivi kusema kweli sijaweka malengo bado ya mtoto na familia. Sio kama tunaishi kwa freestyle, lakini nafikiri nikikaa vizuri nitajua nahitaji watoto wangapi. Lakini kwa sasa hivi acha ni experience kwanza huyu mmoja ambaye niko naye akue vizuri, apate malezi mazuri,
Of course.
Mashallah.
akae ngangari kabisa, tutajua baadaye.
Show zikiongezeka nyingi tunaongeza mwingine.
Unaongeza tu.
Tutajua.
Hapo kuuza kidogo tu.
Una ngapi sasa hivi mzee wangu?
Mimi nao wawili.
Wow.
Taratibu wewe bwana.
Wa kike na wa kiume.
Kweli?
Of course.
Au
Hela ikiongezeka naongeza.
Au wengine tunasema kwenye page tunaumia. Ila hivi kwa mfano hii ya mwisho kabla tunapoondoka.
Ladies and gentlemen, tulikuwa na Marioo humu ndani.
Oh, yeah.
Bad Nations in the building. Album ndio hiyo hapo. Tumepiga story nyingi, nadhani umeweza kuelewa alivyoichambua, kaichambua pia vizuri sana Marioo.
Naam.
Yani very great stuff. Na wewe nenda kaisikilize, iko kwenye platform zote.
Oh yeah.
Uzuri ni kwamba siku hizi bwana, ukiingia kwenye hizi platform, album unaikuta na nyimbo sio zamani unaanza kutafuta sijui hii ipo kwenye album hii kwenye
Zimejipanga kabisa. Yaani sasa ukigusa playlist pap unasikiliza
Kujipanga.
iko pale
mizigo inashuka tu pap.
Ya kabisa. Kusema ukweli mimi
Naam.
bwana.
nashukuru kwa mapokezi ya album yamekuwa makubwa,
Oh.
Oh yeah.
na hata muona hizo ripoti tulizopata hizo sio kwenye album, yani ndio zile kazi za nyuma nyuma. Ndio tumekimbiza vile ma Spotify nini, ma Audiomack ma nini.
Nyuma zote.
Hapo kwenye mikwaju mmoja mmoja tu.
Yaani unajua tumeacha platforms mbili tu. Boomplay na YouTube.
YouTube.
Lakini hizo platforms nyingine ambazo zina hela nyingi
Kalisha bovu.
Of course.
zote tuko pale.
Bwana mnatuagaje?
We up.
Wagonga hiyo dude wamalizie hapa.
Aha.
Twende.